Siasa ni mchezo, sometimes ni mchezo mchafu, na wanasiasa husahau haraka sana tofauti ambao wako nazo. Hebu sikiza hii video.
Muthweri atwirire yaliyopita si ndwe tugange yaja.
Hapo ni ukweli kabisa, wao husahau yale ambao walishakuwa nayo, as long as matakwa zao zinaelekea pahali pamoja. Hapo wako sawa kabisa. Tusikize video ya Rigathi Gachagua. Yeye ndio hata alianza kabisa hiyo handshake. Hao watu wamekuwa wakiongea chini ya maji for the long time. Hebu sikiza hii video ya Rigathi Gachagua.
Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe.
Naye Uhuru Muigai Kenyatta naye ametokelezea kuweza kuwekelea ile jambo mhuri ya kwamba hataki kusikia sasa pale Central watu wanapigia Rigathi Gachagua makelele. Hebu sikiza hivi.
Mararuma araruma Gachagua na kuu araruma ũrĩa ũngĩ. Ĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩko ndi.
Nataka tuangalie kwa kini kabisa ni kwa nini Uhuru Muigai Kenyatta waweze kushikana na Rigathi Gachagua tukielekea 2027. Hao watu wameshakuwa wakiongea polepole. Ukisikiza matamshi ya Rigathi Gachagua na usikize matamshi ya former President Uhuru Muigai Kenyatta, hao watu wameamua kufanya kazi pamoja tukielekea 2027. Yes, of course kila mtu atakuwa na chama chake, lakini wataenda kutafuta mtu ambaye pia atakuwa ni presidential candidate 2027. Lazima waweze kujiuza vizuri. Wameona kule Rift Valley, William Samoei Ruto ameshashikana na Gideon Moi. Hiyo si makosa. William Samoei Ruto anajaribu awezavyo kushika maeneo mengine ikiwemo vyama kama ODM pale kuweza kuingiza box hata kama wamekataa kabisa. So ni jamaa ambaye anajaribu kabisa kushikanisha watu wengi sana ili tukielekea 2027 na kuwe na uongozi mzuri ama kuwe na zile kura nyingi iwezekanavyo. Lakini utengano wa Mount Kenya utakuwa ni udhaifu kwao. Kwa sababu gani? Tunaona pale 2027 kama William Samoei Ruto ataamua kwenda na ODM, ODM yenyewe imeshaamua hakutakuwa na negotiation chini ya kuwa ni vice president. So kama watapatiwa vice president, hakuna pahali ambapo watakuwa nashirikiana na chama cha broad based government pale ama hata upinzani ambao utakuwa. So ukiangalia ODM ikiamua kuenda na William Samoei Ruto ni kumaanisha 2027 hakutakuwa na vice president pale Mlima Kenya. Siasa apart from kuwa ni za ukabila, apart from kuwa wanapigania haki zao za eneo fulani ama wataki kuondolewa katika serikali jinsi ambavyo wanasema, ni kumaanisha 2027 Mlima Kenya inaweza saurika vizuri sana kama hawatakuwa na deputy president. And that's why wanajaribu pale kutenganisha Mlima Kenya. Kukue Rigathi Gachagua ataenda na Kalonzo Musyoka, naye Uhuru Muigai Kenyatta ni ombi kubwa zaidi la William Samoei Ruto ya kwamba aweze kuenda na Matiang'i ili kuwagawanyisha pale Mlima Kenya, because wakishikana nao watakuja na nia moja. Because yes of course wakiamua kuendorse Kalonzo Musyoka, tuseme kwa mfano Mlima Kenya, alafu wachukue ODM waseme pale tumeweka vice, William Samoei Ruto chake kitakuwa pali pabaya sana. Kuna wanasiasa ambao ni watafiti wa siasa kama Profesa Omanyala ako hapa akielezea pia kwa kina. Hebu sikiza hii video tukisonga.
The man most vilified by the mountain, Uhuru Kenyatta, has soon been vindicated. Has now been vindicated. The people are saying, we wish we listened to you, Kijana Wangena, Mama Ngina. And we wish we listened to you. It is now clear, therefore, when Uhuru talks to the people, especially his people of the mountain, they will listen seriously. So a lot has changed. And Uhuru's support will count for a lot. For a lot. The only complication would be if Uhuru comes with one man in his hand, Gachagua comes with another person and presents the two people to the mountain. That is the complication. And that's what William Ruto is praying for. He's praying that Uhuru takes Matiang'i, Gachagua takes Kalonzo. That day, even if William Ruto will have forgotten praying since he became president, he will go on his knees and pray and thank his maker.
So mi nikimalizia kusameheana kwa Rigathi Gachagua na Uhuru Muigai Kenyatta, yes of course ni political benefits zao wenyewe, na usiweze kusahau Uhuru Muigai Kenyatta pale ambapo wako anahitaji tu reconciliation, mambo na afya yake, mambo ya kwamba ameshatawala, mambo ya kwamba ako na pesa za kutosha. So jambo ambalo limebakisha la kwanza side yake ni reconciliation la watu wao wa pale mlimani. Jambo la pili, yeye ako na mali ya kutosha na lazima waweze kutafuta ile political backup ama godfather, ili ya kwamba kutatokelezea serikali moja itaanza kusema mali yote ambayo mko nayo ambayo haitumiki mrudishe kwa umma. Kuna watu ambao wanaweza tokelezea, lakini yes of course that's why unaonanga kiongozi akitoka huwa anajaribu kuweka watu ambao watatetea haki zao, na ni akina nani? Ni wale ambao wanajaribu kuwa backup pale wakitoka katika uongozi. So I'm very sure Uhuru Muigai Kenyatta life story yake ama maisha yake ya baadaye, mali zao za kifamilia na mambo kama yale yatakuwa mikononi mzuri sana kwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ambaye wameshaifanya kazi na yeye for the long time. Usiweze kusahau hata wakati wa Azimio, wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anajaribu kubaka pale baba, usiweze kusahau Kalonzo Musyoka alishuka na ambition zake nyingi sana akawacha mpaka kuwa naibu wa rais na bado akawafuata. So Kalonzo Musyoka ako so trustworthy, na usiweze kusahau ule mkutano ambao Kalonzo Musyoka amefanya wa kutembelea kaburi la Raila Amolo Odinga majuzi. Huo mkutano amekuwa endorsed. Wale ambao wanaona siasa jinsi ambavyo inaenda, Kalonzo Musyoka bado anaheshimika pale for the third time kusupport mtu. Hiyo ni miaka zaidi ya 15 kusema mtu mmoja ametosha, sio rahisi. Na jinsi ambavyo alienda pale, ile entrance ambayo alifika pale, I think imeshinda mpaka ya Rigathi Gachagua. Ameshinda viongozi wote. By the way, huo mkutano na jinsi ambavyo politics zilichapwa pale, jinsi ambavyo aliendosiwa na Mama Ida mwenyewe, na usiweze kusahau mtu kama James Orengo na ni governor pale, asilimia zaidi ya 60 itaweza kusupport pale Kalonzo Musyoka kwa sababu ule uaminifu, na ni jamaa ambaye amejiweka vizuri, ni mpole, hana scandals, ni jamaa ambaye anaonekana akiwa mwaminifu, ako na uzoefu wa kisiasa, ameshaikuwa naibu wa rais. Na usiweze kusahau Kalonzo Musyoka akiwa katika ule utawala wa Mwai Kibaki, akiwa kama naibu wa rais, walifanya mambo mengi sana ambayo tunaweza yakumbuka mpaka siku hii. Economy wakati wa Kibaki ilishoot vizuri zaidi, GDP yetu, na usiweze kusahau zile barabara kama Thika Highway. Hapo ndio saa tulianza kuona baada ya utawala mrefu sana wa Mwai Kibaki, wa aliyekuwa rais Moi, tuliona ya kwamba Kibaki wakiwa na Kalonzo Musyoka walifanya mambo mengi sana, mambo ambayo tuliona ya kwamba yanaweza badilisha nchi. So mimi kwangu ako na nafasi nzuri sana kuwa rais, na akifanyiwa ile backup sasa na Rigathi Gachagua akiwa na pale Uhuru Muigai Kenyatta, I'm very sure watachukua candidate moja ambaye ni vice president kutoka Nyanza, naye William Samoei Ruto chake kitakuwa kimeshajiiva ama kimeshaisha. I wish you all the best. Haya tu ni maoni yangu nikiwa Mkenya wa kawaida. I wish you all the best and God bless you so much. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please nakuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopina na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Shumsha waisha Alex Kute, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
Kwa hivyo nakupa hii, ukitembea nayo, it is even more valuable than this one of mine. Thank you.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini.